Hivi kwa nini wanaume wakimpenda msichana wanakuja wanakuelezea hisia zako? Ila kwa nini wanawake sisi tukimpenda mwanaume tunatumia njia gani ili yani umuelezee hisia zako ili ajue yani wewe unampenda?
Watazamaji mnaotutazama sasa hivi hapa tuko na mada yetu hapa kama mlivyosikiliza. Sisi jamani tunasumbuliwa na maswali madogo sana. Tungependa nyie wakaka ambao mko serious serious, yani nyie ni wa mambo vipi safi, mnapita kushoto. Kwa wadada ambao tunawapenda jamani, wakaka wa namna hiyo mnatusaidia vipi?
Kwa nini wanaume akimpenda mwanamke yoyote ana hadhi gani, yukoje, kivipi, huwa anapata ujasiri wa kumfuata na kumweleza hisia zake? Ila sisi wanawake tupoje? Yani ukimpenda wewe mwanamke umempenda mwanaume na mwanaume yupo serious sana, yani yeye ukimwambia mambo poa imeisha hiyo, hakuna maneno mengi. Wewe yani utaingilia kwa staili gani ili ajue kabisa huyu mwanamke ananipenda na ananihitaji? Atajuaje?
Hapo kidogo sijakuelewa. Unamaanisha maana yake wewe, maana yake mfano umempenda mwanaume
Ndiyo nimempenda na yeye yani anasemaga mambo tu yani
na mwanaume yule anakuwa serious muda wote. Pamoja na hayo, ila wewe ushampenda, unahitaji kuwa,
na yeye na hata ikibidi anioe kabisa.
unamaanisha kwamba manake unaweza ukamweleza vipi hisia zako ili aweze kuelewa kwa wewe kweli unampenda. Kwa hapo nahitaji kwanza uwe serious, kwa sababu hilo jambo kidogo kwenu nyewe wanawake linakaa ugumu. Naona? Kwa sababu ukizingatia kwetu sisi wanaume tuna tofauti sana, yani sana mkubwa tu na nyinyi wanawake, kwa sababu sisi, yani naweza nikasema kwamba kwetu si wanaume tumejaliwa yani kuwa na mamlaka. Unapompenda mwanamke hata kama awe yani ni waje, lazima uende na umweleze hisia zako kwa namna yote ile, hata kama yani yukoje, yani haijalishi ana hadhi gani, ana kazi gani, yani ana sura gani, labda tuseme yani sije nikuelezeje yani unaona. Kwa hiyo sisi unajikuta ujasiri unakuwa nao kutokana na ule upendo ulionao juu yake. Sijui unanielewa? Umeona? Lakini kwenu nyinyi kwa upande wa wanawake kuna kaugumu, kwa sababu kwanza wanawake naweza nikasema mmeumbiwa aibu. Watu ambao kidogo mnakuwa na tuaibu, na tuwe aibu twenu. Kwetu sisi yani tule tu aibu tu maringo. Unaona? Yani tule ndo nakuta kwetu yani ndo vivutizi yani vinavyotuvutia sana kwenu nyinyi.
Sasa swali likoje?
Na
Unajikuta mwanamke ni jasiri kabisa, ila unafikiria nikienda nikamwambia atanichukulia kama kamalaya fulani hivi, muuni muuni. Nifanyaje? Yani njia gani yani?
hapo inahitaji kaujasiri kwanza kidogo. Kwa sababu lile jambo linakuwa kwanza moja kwa moja linakuumiza sana moyo wako. Unapoendelea kukaa nalo linazidi kukuumiza sana yani na kunyima amani yani. Umeona? Na unakuwa na mudi ya kuweza kuzungumza naye ila anakunyima nafasi kwa sababu anakuwa serious muda wote. Hasa ndo unajiuliza mimi naweza nikaenda vipi nimueleze ili aweze kunielewa. Sister, unaweza kunisaidia hapo hilo wazo labda akaelewa, sababu naona bado kidogo hajanielewa.
Au kiukweli hapo kuna ugumu sana.
Na
Tena haswa nyewe wakaka ambao mko serious. Yaani unakuta mkaka ni mambo safi. Yaani ni mambo safi. Amepita hivi.
maisha
Imeisha. Sasa jamani, yani kwa wadada ambao unakuta yani unajua kuna mtu yani sisi wadada tunapenda sawa, lakini kuna namna fulani hivi yani sijui nizungumzaje. Yani mdada kuna vitu anapenda vingine vya ajabu sana. Yani huwezi ukaelewa kwa nini amenipenda, labda tuzungumzie kama ni mimi mkaka sawa.
ndiyo.
Unajiuliza muda mwingine kwamba huyu dada amenipendea nini? Mbona sijafanya kitu chochote mfano? Mbona niko serious sana? Unaona? Lakini sisi wadada unakuta mtu tu basi amekuja pale, yani hata kafika leo tuseme, unaona?
Kimuona tu, yani unajua nyewe wakaka kuna ucheshi tu waga mkionyesha namna fulani, unaona, hata kama ni wa kawaida tu kwamba haukumaanisha kwamba uwe naye yani umempenda labda, unaona, ila tu yani kale ka ucheshi basi mwenzio unakuta umemchukua tayari.
Naam. Yaani kanampa mvuto fulani hivi.
Kanampa mvuto. Sasa na wewe unakuta uko serious sana, unaona. Hivi inakuwaje hapo, wanakuambiaje? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimezoeleka kwa sisi kwamba mkaka kama mkaka kufuatwa na mtoto wa kike kuambiwa kwamba nakupenda, huwa wakaka wana tabia kuchukulia wadada tabia, yani kwamba wana tabia mbaya sana, kwamba hajiheshimu, unaona. Swali langu linakuja hapa kwamba kwani sisi wadada haturuhusiwi kuwauliza, kuwaambia wanaume hisia zetu? Kwani sisi tunapenda tofauti na wenyewe wanavyopenda? Au sisi tuna moyo tofauti na watoto wa kiume? Hiko ndo najaribu kuuliza pia, najifikiria pia, unaona.
Ndio, ndio.
Japokuwa ni ngumu sana pia kumfuata mtoto wa kike, kumfuata mtoto wa kiume. Ah, lo. Hata mimi mwenyewe siwezi kiukweli.
Ah, kwa hapo sawa, kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta yani umekutana na kijana mmoja mzuri, umemwelewa, yani kijana handsome kama mimi hapa naona lakini yani ile yani kuja yani ile kuja moja kwa moja kunieleza hisia zako inakuwa ngumu yani.
Yeah, umemuelewa. Ngumu sana.
Umeona? Sasa kwa hapo kuna nafasi mbili tunaweza kuzitumia. Yani moja, kuwa jasiri, nifuate tunieleze,
Oh. Aha.
na kama huwezi kunieleza tumia vitendo. Unajua sisi wanaume yani niseme tuna kasumba moja, tuna asili moja sisi. Sisi huwa tunapenda sana kwa kuona. Umeona? Yaani tunapenda vile vitendo, yani mashauzi kidogo, yale maringo. Umeona? Kwa unapokuwa kidogo na kufuata unajishebedua, unakataa, yaani unahisi kama unakataa ila haujakataa kikweli kweli. Waga hizo, yani hizo ni tabia ambazo sisi kwetu sisi wanaume huwa zinatuzidishia ule mvuto.
Mnapenda.
Umeona? Yaani unapokataa ni kama vile unazidi kunisogeza kwenye kitanzi yani. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wewe mwanamke ambaye tayari moja kwa moja umeshampenda mwanaume na mwanaume yule yupo serious, hana muda na wewe, yani kwa ufupi anakunyima hata ile nafasi hata ya mazungumzo, yani angalau walau hata kwa dakika mbili. Hebu chukua nafasi kufanya vitendo, yani yale matendo yako yatamsogeza karibu.
Kama vile
Mfano, kitendo cha kwanza huwa muonyeshe yani ucheshi kwa wingi, muonyeshe kumjali sana, hali ya kuwa yeye hakujali, na pia kuonyeshe ushirikiano hata kidogo. Hebu kwa namna yoyote, kwa chochote kile anachokihitaji kwako au anachokifanya katika shughuli zake za maisha yake yani ya kila siku, hebu utengeneze ule ukaribu, hata kama atakuwa yeye hapendi, ila focus, yani utumie kuforce, usiforce kwa kutumia nguvu zaidi, hebu force kwa kutumia nini?
Akili.
Akili.
Lakini sasa unakuta kwamba yuko busy kama tulivyosema kwamba ni mtu ambaye hana mambo mengi, unaona. Tuchukulie kwamba mtu ambaye hafanyi kazi yoyote, unaona, alafu anaishi mwenyewe, si ndio?
Ndio, yuko peke yake.
Yuko peke yake. Tuseme baba alikuwa anaishi kwa sehemu kuna watu kama hivyo, unaona. Ila tuseme baba mama wamesafiri, unaona, alafu ni kijana au mtoto wa kike tu, unaona.
No.
Hasa mfano yuko mwenyewe, unaona,
Yeah.
hana mambo mengi. Muda mwingi atapenda kukaa ndani, atapenda kulala, atapenda kama na simu, atapenda kuingia mtandaoni kama hivyo. Yaani yuko busy busy tu, unaona. Sasa kama wewe umetokea kumpenda kijana kama yule, unaona, ni njia gani hasa utatumia kutengeneza ukaribu na yeye kama yeye hana hata vile vigezo vya kuweka ukaribu na wewe? Utafanyaje?
Kwa pale hebu tufanye mfano, wewe ndo unanihitaji mimi au mimi, yani imagine mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume,
Yes.
afu nakuhitaji wewe, ila mimi ni muoga kukwambia. Afu pia vile vile kama unavyojua wanawake ni waoga sana na ni watu wenye aibu, vitu kama hivyo.
Yaani naweza nikakupa mfano mfupi. Jaribu kumuita hata kama utakuwa na lolote la kumwambia. Muite aje. Hebu jaribu kidogo kuondoa uoga. Muite aje. Atakapofika pale, salimiana naye fresh tu kama kawaida, bila shida, kama kawaida yenu. Alafu mwambie bwana, nakuhitaji kidogo kwa mazungumzo kidogo tu ya dakika moja. Na utakavyomwambia hivyo, huwa watu wanaokuaga serious muda mwingi wanajua, unajua ni watu ambao hawapendi masiara, yani kutaniana sana na watu. Kwa unavyomwambia hivyo anajua una neno la msingi la muhimu sana.
La muhimu.
Kwa utakavyokuwa umekaa naye, mpe ushirikiano kidogo, hata kukufikiria na yeye. Yaani ninapozungumza hivyo namaanisha kwamba mweke kwenye mazingira ambayo ndo atamfanya yeye akuwaze bila ya wewe kuzungumza chochote, kutumia vitendo. Unajua sisi wanadamu tulivyoumbika huwa yani kuna mionzi kwenye nyuso, yani kwenye zile mboni za macho.
Oh.
Tunavyotazamana hivi huwa kuna mvuto fulani. Yaani anayekuangalia huku ana upendo na wewe, huwa atamsoma tu. Utamjua tu.
Okay.
Hivyo utakavyokuwa unamwangalia ule mtazamo wako tu kabla hujazungumza, wewe mtoto wa kike unajua kumwangalia vizuri, lazima tayari ushaongea pale kwake.
Kwamba unataka kumaanisha kwamba macho yenyewe pia yanazungumza?
Yaani macho menyewe kwanza yani yanazungumza tena vizuri tu.
Ndio maana kuna msemo unasema kwamba kama unasema kweli nitagundua kupitia nini? Macho.
Macho. Maona? Hapo hapo. Na ndio maana huwa mara nyingi yani kama yale majambazi, wezi, wenye tuhuma mbalimbali wanapofika mahakamani, kwanza jambo la kwanza pale hakimu anapomwangalia kwanza ni kwenye macho.
Mm. Mm. Mm.
Anapopepesa pepesa yale macho anamjua. Atakavyoanza kuzungumza moja kwa moja anapata nini? Ule ukweli.
Kweli, okay.
Umeona? Kwa hiyo utakavyokuwa umemuita pale, amefika pale, hebu mtazame na usipepese hata kidogo, kwa makini.
Oh, okay, sawa. Lakini ningependa kujua kitu kimoja kwamba ni kwa nini hapa tutazungumzia stage ambayo mtoto wa kike amepata ujasiri. Wale kuna, unajua sio wote waoga, si ndio?
Ndio.
Kuna wale ambao wanasema kwamba litakalokuwa na liwe leo namfuata.
Liwe. Na namwambia tu.
Yaani na ninamwambia haijalishi kama mbwai mbwai, ubaya ubaya, si ndio?
Umeona? Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo anapofika na kukwambia au kukuelezea hisia zake, unaona ni kwa nini sana watoto wa kiume wengi sana huwa wanawafikiria kwamba huyu mdada sio, ni muhuni, huyu dada hajiheshimu, kwa nini ananifuata mimi mtoto wa kiume na kunielezea hisia zake?
Ubaya bwela.
Je, nyie ambacho kinawafanya kwamba mtambue kwamba huyu dada ni muhuni, hapo kama tulivyotoka kusema kwamba macho yanaongea, si ndio? Kwa nataka kuniambia kwamba hao wadada ambao wanawafuata hao wakaka huwa watizame hayo macho, eh?
Ndiyo.
Na kwa nini huwa wanawaza hivyo vitu kwamba huyu mwanamke sio sahihi? Ni kipi ambacho kinawafanya waseme kwamba sio sahihi, au kuna kitu gani ambacho huwa kinajionyesha kwa wadada kama hao?
Na kwa hapo tena umeuliza swali zuri tu. Kwa hapo naweza nikasema kwamba inatokana na kijana mwenyewe uliyemfuata. Moja. Pili, unajua sisi niseme yani kizazi cha 2000 hichi kuna tofauti sana na kizazi cha kuanzia mwaka yani kwenye 99 huko kurudi nyuma huko.
90,000 na kitu
Kwa hiyo karina yetu ya sasa 2000, kuanzia 2000 tuna tofauti sana na watu wa enzi za nyuma kidogo, kwa sababu zifuatazo. Kwa sasa hivi mtoto wa kike akikupenda lazima atakwambia tu. Pia vile vile nikilenga kwenye swali lako, sisi wanaume huwa unaponifuata moja kwa moja na kuninyokea na kunieleza hisia zako, kwanza kidogo tunapata mshtuko. Umeona? Tunapata kwanza nini? Mshtuko. Kwanza swali la kwanza najiuliza, huyu binti ni mwanamke wa namna gani? Amekuwa na ujasiri wa kunifuata na kunieleza hisia zake, kinachomuumiza moyo wake. Huyu hatakuwa muhuni au atakuwa wale mabamedi wanaojiuza mabaa huko.
Kwa wakati huo macho huwa hayaoneshi, si ndio?
Umeona? Lakini baada ya kuwa nimetoka pale, huwa haya maswali yote nitajihoji nitakapokuwa nipo sehemu pekee. Unaona? Lakini pamoja na hayo, kutokana na vile vitendo ulivyovitumia kuzungumza na mimi, Vinaweza vikanijenga kunitengenezea mazingira fulani ya kuweza kupata ule ukweli uliomo ndani mwako. Kweli umekuja unakunifuata kwa nia njema au la, kuna jambo lako unalilenga. Pia vile vile haitoishia hapo, nitaendelea kukuchunguza, kukuangalia mienendo yako mdogo mdogo, na kutafikia wakati hisia zako kama ulivyonieleza nitakupokea, na pia vile vile nami nitafanyeje, nitakueleza lilomo ndani mwangu.
Je, unaamini kwamba wanaume wote wana busara kama hiyo?
Hapana, sio wote,
Sio wote, si ndio? Na sisi watoto wa kike ambao tunawaza kwenda kuambia mfano wa kaka, huwa tunaogopa kwa sababu tunajiuliza kwamba tunaingia kwa namna gani, tunasema nini, kwa sababu sisi daima huwa tunawaza kwamba huyu kaka nikimfuata anaweza akanitukana, akanichukulia vibaya. Lakini kama ulivyosema kwamba kuna wakaka wengine ni waelewa, lakini kwenye kuwatambua sasa ndio inakuwepo ni shida.
Bila shaka mimi naomba niwaulize swali. Ni kipi ambacho kwa kinafanya wakaka wanapowasemesha mnawatukana?
So wote ni baadhi yetu ya wasichana ndo waga tabia zao ziko hivyo. Unamkuta ni akimsemesha na anachukulia ni huyu anataka kunichezea au wapo wa aina nyingi, mwingine anapenda tu asemeshwe, atongozwe tongozwe hivyo. Wapo wengine wamelelewa sio kwa mazingira yao ya kuitwa itwa sijui nini, akiitwa nani anaona kama vile kamdhalilisha hivi, ndio inatokea hivyo.
Yeah, ni kweli. Unajua sisi watoto wa kike tupo tofauti. Unaona? Yaani tuko pande nyingi sana, sijui nizungumze nini hapo mnielewe.
yaani migawanyiko tofauti, vikundi vikundi,
Migawanyiko tofauti. Kuna mwingine hawezi hata kumtukana ila anatumia ustaarabu. Kuna mwingine analopoka tu itakayotokea mdomoni. Unaona? Anaongea vitu vya ajabu. Lakini kwa mimi ninavyoona sio sawa kutukana, sio jambo jema. Jambo jema mimi naona ni kuongea tu kistaarabu, kueleweshana tu, unaona? Kwa sababu hivi vitu ni vitu vya kawaida. Ila kiupande mwingine pia inaboa, unaona? Kwa sababu nyinyi wakaka sometimes mnatumia sifa, unaona? Unashangaa mtu umepita pale uko na washikaji, sijui washikaji. Unajua kwanza mtoto wa kiume kama mtoto wa kiume, kama unajiheshimu, umempenda mtu au umemtaka mtu, huwezi ukamuita ukiwa na washikaji zako umekaa nao pale, unamuita sijui ndo nini sasa? Kama umemtaka yule dada, tafuta muda ambao upo sahihi, unaona? Tafuta muda ambao uko mwenyewe, mfate kistaarabu, sio lazima kwenda kumuita mbele za watu kama vile, unaona? Sio jambo jema, kwa sababu sisi tunatazama na kila mmoja, unaona? Kuna namna fulani mdada anaweza asitake kutukana, unaona? Lakini akitizama kwamba huku watu wananitazama, wananichukuliaje, kwa sababu sisi akili sio hii, wote kila mtu anawaza tofauti, na jinsi mimi wewe unavyonichukulia sio yule anavyonichukulia, sawa?
ndio
Wewe unaweza ukanichukulia mtu mmoja ambao unajiheshimu sana, mstaarabu, lakini huyo anaweza akanichukulia kwamba anajiona sana, sijui nini. Huyo anaweza akanichukulia mimi yaani ni mtu wa ovyo sana, unaona? Kwa hiyo mtu unavyoitwa vile, cha kwanza huwa tunaangalia tupo kwenye situation gani, yani tupo ni kipindi gani, yani ni wakati, yani ni maeneo gani, sijui niseme hivyo, mazingira ndio kwamba watu wananitazama vipi, eh?
yaani mazingira. Naam, ya.
Si unajua, yani huwezi tu, yani mtu umeitwa tu afu mtu yuko na watu wengi afu unaenda tu mdada, cha kwanza anakushusha hadhi yeye mwenyewe aliyokuita, unaona? Anaona kama mdada fulani hivi, yani ujiheshimu. Cha kwanza kingine, mfano sawa, mtoto wa kike kama mtoto wa kike mbele ya wakaka kama vile wengi vile, utaenda useme nini pale? Aya, umeitwa tu, tuseme kuwa unaenda tu sawa, mtu amekuita, ugeuke tena usikilizie kwamba ni nani amekuita kati ya watu wale wengi.
Sasa nikuulize swali hapo, yaani kwenu nyinyi wanawake au niseme mabinti, masista, mlikuwa mnahitaji iweje?
Ndio.
Yaani anapokuwa anakuhitaji kuzungumza na wewe afanyeje, akuite kwa wakati gani na kwa mazingira gani?
Yaani anatakiwa atafute muda ambapo yeye yupo peke yake,
Ndio,
Anaweza na mimi nipo kwenye mazingira fulani ambayo anaweza akanifuata akaniambia kitu ambacho anataka. Kwanza ni nikimwona kwanza yuko peke yake, mstaarabu, anakuja kistaarabu, ananiambia dada mambo. Kwanza anafika dada samahani, mambo poa.
Kabisa.
Utamsikiliza kwanza, akifika dada samahani, nawe utajua tu huyu ni mstaarabu. Hata kama uwe muuni, ukifika tu dada samahani, unajua wanawake kuna kitu kale.
Yani atangulize ule unyenyekevu.
Hey, samani. Unaona? Hilo neno ni neno zuri sana.
Ukishafika tu dada samahani, kwanza atajua huyu mkaka mstaarabu huyu.
Kwa sababu cha kwanza amenikuta nikiwa na maisha zangu, si ndio? Maanake hiyo samani ni sawa ananiomba muda. Yaani ananiomba mimi nimsikilize.
Ndiyo.
Ndio maana ameanzia kutumia hiyo nini?
Samahani.
Samahani.
Samani. Maanake ana shida ya nini?
Kwa
Yani
Ya mazungumzo, unaona?
hiyo maana yake unamaanisha kwamba anapokuwa na kuhitaji kwanza akuombe muda kidogo. Yaani samahani lazima itangulie. Jambo la hekima hilo.
Yaani kwa mimi ninavyoona hivyo, sawa. Ndio, mimi naona hivyo ni vizuri. Kwa sababu unaweza ukafika sehemu lazima kwanza hiyo ni neno ambalo ni la busara sana.
Ila
hata kama ukiwa peke yako sasa unafika dada vipi vipi, atakusikiliza kweli?
sasa lakini hapo ukumbuke ni mara yake ya kwanza kuzungumza na wewe.
Na ndio maana likawepo neno
Samahani.
Samahani.
samani.
Na unapokuwa na wenyeji naye, umekutana naye, upo kwenye kundi la watu wengi, aidha yeye yupo kwenye kundi la watu wengi, atafanyeje? Na anahitaji uzungumze naye walau hata kwa dakika moja. Kama unavyojua mapenzi hachagui mazingira, hachagui sura, hachagui
Anatakiwa,
Hapo unamaanisha kwamba tayari mshakuwa na mahusiano, si ndio?
hamjawa na mahusiano, ila ashawahi kukusemesha japokuwa hujatoa majibu ya moja kwa moja kuwa umemkubalia, ila bado pia vile vile anahitaji kidogo nafasi, hata kidogo uzungumze naye, huwa kuna mawili matatu ya kukueleza.
Hamjawa na mahusiano.
alafu yeye yupo kwenye kundi la watu, anatakiwa atumie busara, atoke pale kwa wenzake pale, anifuate, aniambie dada samahani, hivyo tu.
Naam.
Yani sio lazima kufaa muda na kuongea na wewe
Samani, ninaweza kupata muda wa kuongea na wewe sehemu iliyo nzuri.
hivyo, na wewe ukisema ndio au hapana,
Ukisema ndio hapana, sawa.
Sasa niwaulizeni swali nyinyi kama wanawake.
sawa.
Huwa kuna hoja moja sisi wanaume tunayo, huwa tunapenda kuulizana sana. Kwa nini mwanamke, mimi mwanaume ninayekuhitaji, huenda pengine nimekupenda kwa muda mrefu, ila nahitaji tuzungumze. Ninapokufuata kwa mara yangu ya kwanza, huwa mna athiri fulani hivi ya kukataa, ya hata kama unataka wewe mwenyewe umependa, ila unakataa kwanza. Huwa hiyo imekaeje?
Hiyo ni kawaida kwa kila msichana. Yaani ukiona mtu kakataa haraka haraka, huyo sijui yukoje. Yaani unatakiwa umwambie hivi, subiria nijifikirie.
Sawa, hapo hapo. Kwa unajihisi pale unapokuwa umeulizwa au umefikishiwa hisia zake, ukikubali kwa papo hapo itakuwaje? Huwa mnapojihisi unajihisi itakuwaje?
Kwanza yule mwanaume atajifikiria, huyu mbona kakubali chap chap, hata kuamini.
Cha kwanza sikiliza, sawa? Cha kwanza ni hivi, sawa? Umesema tumekutana, si ndio?
Naam.
Kumbuka mimi sikufahamu.
Ndio.
Na ninapokukubalia papo hapo, maanake unatakiwa mwanaume kwanza ujiulize, hivi huyu tumekutana hapa, haya kunipenda kwa amenipenda saa ngapi?
Mimi naweza nikachukulia kwamba naye alikuwa na uhitaji wa kuwa na mtu au wa kuwa na mwanaume au kuwa na mchumba.
No, sio mahusiano, sio mapenzi. Upendo basi, upendo mimi I say kama yani hauko hivyo kiufupi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba na wewe mwenyewe ni ule
Yani kwa mimi ninapoelewa hauko hivyo.
Nenda kwa watazamaji.
msemo wa kwamba
Jamani, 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 watazamaji mnaotutazama sasa hivi hapa, tuko na mada yetu hapa kama mlivyosikiliza.
unamaanisha kwamba upendo ni hisia.
Sisi jamani tunasumbuliwa na maswali madogo sana. Tungependa nyie wakaka ambao mko serious serious, yani nyie ni wa mambo vipi safi, mnapita kushoto. Kwa wadada ambao tunawapenda jamani, wakaka wa namna hiyo, mnatusaidia vipi? Yaani tunafikaje kueleza hisia zetu? Mtusaidie jamani, tunahitaji mtusaidie kwenye hilo jambo.